Wenzetu guys. Tumepinga kule Solo atuletee bibi. Sasa si hiyo live basi ikifunguliwa Solo akuja nao bibi yake hapo hapo. Mbona Diana Rose anataka yeye aletee bibi hapo watu wachangie? Diana Rose kitu ya kwanza waga ameblock kila mtu. We want a neutral platform ambayo watu watablokiwa, watu ambao watakuja pale wachange kwa roho safi. Kama ni kumsindikisha mwenda zake, tumsindikishe aende alale mahali pema peponi, si ndio? Soloni afanye hivi, Soloni afungue live hiyo siku ya hiyo mtapanga itapangwa, aweke nao bibi yake hapo na ule mtu ambaye atakuwa anachangisha pale, tuweke pesa zote, mjane akuje pale, maana tumesema pesa zote zinaenda kwa mjane, na watu wasipande pale juu Solo wakae hapo kwa nini, kwa box. Kuja wewe na bibi yake mkae hapo, atakuwa hapo amefungua kamera, huyu naye amefungua kamera. Kama kuna mtu watatu wa kuchukua pesa akuwe pale. Hakuna cha Diana Rose, hakuna cha Don Gray, hakuna cha Kila Mali Safi, hakuna cha Mkundugani. Kila mtu akote akue nini, akue equal. Ukipanda pale hivi, huyu akitoa anapanda moja, anatoa. Mimi kama Mali Safi nimetoa 100,100. Tatatata, shuka. Mimi kama Boskani 500,000, maana tunaenda na vile pesa. Nimetoa milioni 1, maana amekula milioni nyingi sana kijana. Nimekula milioni 1, ushuke. Mimi kama Chicha 500,000, hapo unashuka. Mimi kama Nyakwar Janeko 500,000, half a million tu unashuka. Mimi kama Raf Muli 2,000, elfu ngapi mbili za Kenya nishuke. Lady Jacqueline milioni 1, Nyako, Diana Rose yeye mwenyewe hivyo ndio itaenda smooth. Story ya kupanda pale juu, mnakaa mkingoja magifti na mkitaka kungoja nyote, nyote ni hayawana, nyote ni watu ambao mnajitakia kwa tumbo lenu wenyewe au hamshibi. Mshakaa miti, mmejipanga. Kulikuwa na safari ambayo inafaa kuwa Mombasa, mmekatiza ghafla
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bure. Kembwani sijui school fees, school fees ya mana. Yani uto kwa wengite. Wene TikTok ngite. Tulayo ntuti ndautumite tutumandu mawana vangite. Nakowa. Nakongo wete ngite. Kweta sitwani ya Yesu uka. Uka kwa Yesu. Kembwe tulayo ntuti. Anyway guys, turudi kwa mada. So kumekuwa na a lot of confusion. Kuna ule jamaa rafiki yake, si ndugu yake anaitwa Solo guys. Solo amejaribu kuambiwa na watu wengi kwamba ahusishe watu wa kwa ground. Akihusisha watu kwa ground, I can see. Akihusisha watu kwa ground guys. Sio mbaya sana. Ahusishe watu kwa ground. Anafanya nini? Lazima wahusishe. Lakini sasa wale wanatuletea pia taarifa za kutatanisha ni hawa hawa TikTokers wenzetu guys. Tumepinga kule Solo atuletee bibi. Sasa si hiyo live basi ikifunguliwa Solo akuja nao bibi yake hapo hapo. Mbona Diana Rose anataka yeye aletee bibi hapo watu wachangie? Diana Rose kitu ya kwanza waga ameblock kila mtu. We want a neutral platform ambayo watu watablokiwa, watu ambao watakuja pale wachange kwa roho safi. Kama ni kumsindikisha mwenda zake, tumsindikishe aende alale mahali pema peponi, si ndio? Soloni afanye hivi, Soloni afungue live hiyo siku ya hiyo mtapanga itapangwa, aweke nao bibi yake hapo na ule mtu ambaye atakuwa anachangisha pale, tuweke pesa zote, mjane akuje pale, maana tumesema pesa zote zinaenda kwa mjane, na watu wasipande pale juu Solo wakae hapo kwa nini, kwa box. Kuja wewe na bibi yake mkae hapo, atakuwa hapo amefungua kamera, huyu naye amefungua kamera. Kama kuna mtu watatu wa kuchukua pesa akuwe pale. Hakuna cha Diana Rose, hakuna cha Don Gray, hakuna cha Kila Mali Safi, hakuna cha Mkundugani.
Kila mtu akote akwe nini? Akwe equal. Ukipanda pale hivi, huyu akitoa anapanda mmoja anatoa. Mimi kama Malisafi nimetoa 100,000. Ta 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 ta. Shuka. Mimi kama Boskani 500,000, maana tunaenda na vile pesa. Nimetoa milioni 1, maana amekula milioni nyingi sana kijana. Nimekula milioni 1, ushuke. Mimi kama Chicha 500,000. Hapo unashuka. Mimi kama Nyakwar Janeko 500,000, half a million tu unashuka. Mimi kama Raf Muli 2,000, elfu ngapi mbili za Kenya nishuke. Lady Jacqueline milioni 1, Nyako, Diana Rose yeye mwenyewe hivyo ndio itaenda smooth. Story ya kupanda pale juu, mnakaa mkingoja magifti na mkitaka kungoja nyote, nyote ni hayawana, nyote ni watu ambao mnajitakia kwa tumbo lenu wenyewe au hamshibi. Mshakaa miti, mmejipanga. Kulikuwa na safari ambayo inafaa kuwa Mombasa, mmekatiza ghafla kwa sababu kuna mchango kesho, ndio msipitwe mtuibie. Nyo mtakoma because we are not gonna do all that. We are not gonna accept all that bullshit. Nani pata hizo hizo ni mfanye hivi, ikiwekwa Solo afungue live yake, toa moderators wote, weka wewe mwenyewe unaweza operate, si ati wewe ni fala. Weka moderators neutral, si watu wanakaziwa pale, na usikuwe na nini, usikuwe na kipendeleo. Kina Malisafi wote moderator watoe, weka moderators watu wa Amerika kwa hakuna speech. Mimi nimekuja kutoa milioni 1. Pa, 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 namba iko wapi? Pa, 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 pa. Umepokea? Eh, shuka. Mimi ni Raf. Toa 200 zako. Pa, nishuke. Hiyo story ya kukuja hapo, oh, mimi nitafungua, mimi tutaleta mjane, mimi tutaleta hivi, we can work together. Nyote makateli, Diana Makateli, Diana Rose makateli. Nimeona kina mpaka nani Jennifer ameenda kusukwa nywele guys kwa Malisafi. Ndio hiyo siku wakuja wakae pale kwa kiti hivi. Wakuja wakae kwa kiti hapo, wakae kwa kiti, hawatoki. Ni ukuja na mchango wako baba, na hakuna cha kusema mimi timu yangu imefanya hivi. Nataka tu nyinyi kwanza mwanze yenu kwa mfuko, hakuna cha timu. Ukikuja pale, I don't want to hear any team. Kuja na 200 yako wewe mwenyewe personally. Mimi timu yangu, unajua vile wao tunafanyaga guys, hawa hizi vile wanafanyaga, wanajifichaga kwa timu, hawatogi hata ndururu. Hey, timu yangu, timu hakuna. Hii kila mtu mkifungua live, kila mtu asema tunaenda kwa mchango pale, si timu yangu ati ilete. Hatuna cha timu. Kila mtu akikuja kivyake ndio mtatambua Yesu ni Bwana. Nyinyi watu mtajua kabisa hawa ni matapeli, hawatoagi pesa. Wakitoa nyingi zaidi zao kwa mfuko ni 10,000. Neno 10,000 mtanyambishwa hii TikTok yote. Guys, hakuna cha timu, hakuna cha timu. Nani anapiga simu? Ngoja mpango wako nawe. Hakuna cha timu. Kuja ambia timu yako yote hiyo siku unakuja pale. Wale wa masifa tutaona hiyo siku. Wale wanapanaga pale juu, natoa 500,000 ndio uonekane. Kuja panda hapo juu, toa 500,000 yako, toka. Fanya hivi, toka. Wale wengine tutabakia pale chini, tutoe kwa moyo mkunjufu. Eh? Si lazima mimi naitwa Pretty Woman. Mimi America. Hayeko. Nataja wale watu ambao tuko na nini guys? Tap tap guys, tap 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 tap, tumewekewa puzzle. Wale watu kuja kati kwa mchango wanakuja sasa, wanakujaga hivi guys, sasa nionyeshe. Mchango imeshika kabisa. Mchango imeshika kabisa. Mchango imeshika guys. Wanakuwa washatuma watu guys. Watu. Endeni hapo mseme up me, up me.
Help me. Ah, ah. Hii round hii tunataka tutoe sisi wote tukue equal, hakuna cha up me shirosheri. Ah, ah. Toa ukiwa hapo chini. Kama unataka kutoa kwa moyo wako msafi, toa ukiwa hapo chini. Si lazima upande hapo juu. Si lazima upande hapo juu. Kama ni receipt tukija kuuliza wewe kutoa, piga screenshot. Nilituma hii. Tutakuja kuuliza baadaye. Wale watu wa masifa, wale wa hey, help me. Mimi ndio Pretty Woman. Mimi ndio Best TV. Mimi ndio sijui nani. Mimi ndio nani? Mimi ndio Vivian V. Mimi ndio Caro M. Sijui mimi ndio Aeko. Mimi sijui ndio nani. Mimi ndio ah ah. Round hii tunatoa kwa moyo mkunjufu. Round hii so lost, take it from me. Ndio tusikuje kukuchamba. Tuna patia kila mtu equal opportunity. Hakuna cha Diana Ross, hakuna cha Mali Safi, hakuna cha Chicha, hakuna cha Boskani, hakuna cha takataka yoyote. Sote tukue aje equal hivi. Manake hao wao watakuwa na kuguide, watakuwa na kuambia ah, sipandishe huyu. Ukituweka sisi wote equal kabisa, utaona kitu tena smooth, hakuna shida. Unaona saa hizi wao wameleta wameku nini? Wamekucontrol because hizi vitu umekuwa arrogant. Tumejua mpaka majina yako baba. Tumejua tayari wewe uko na DY. Haya. Tumejua kwamba wewe ni bakaja. Haya. Kama unge take sides, tuanda ange chimba. Kumechimbwa hapo ndani. Hizi vitu equal opportunity guys, equality haitaleta mambo mengi. The moment unaonekana unalala pande hii, watu wanachimba. Sasa hizi unajua yani hapa unajikaza tu, lakini unasema we, what did I bring to myself? Hatunajua tayari wewe hata huku US huna kazi, ulikuwa umeshikwa, ulikuwa umefanya nini hivi, wewe si daktari kumbe. Vitu ambavyo tungejua, unaelewa? Sasa watu kuchimbe kabisa. Sasa watu wanasema ah, huyu pay bill number iko hivi. Weka kila mtu equal. Sema guys, nafungua live yangu, kila mtu akuje pale. I have moderators, na usiweke moderators ambao ni ombaomba, kina Mali Safi, kina Donna Gray, kina sijui nani hao, kina Chicha sijui kina nani. Usiweke moderator, weka moderator watu, hata afadhali utafute watu ambao wako TikTok wafunze, wapandishage neutral. Maana hapo ndani katika mchango sita kudanganya. Hapo comment section tutapigana vita vikali sana. Toka tunasema Mali Safi umetoa ngapi? Rafu umetoa ngapi? Tulia, usifunge comment section, hakuna cha kubloki, hakuna cha kumute. Uone vile pesa tatoka. Ukileta two sides ati oh, huyu sijui mimi ni Luo Nyanza influencer, my friend, they cannot do no shit. You have to let people be. Sijui shukisha huyu, sijui fungua comment section, unakontroliwa. Hiyo siku fungulia, utawaona. Watakuwa napanda hapo juu, wanasema mimi natoa 2,000, anashuka. Anaenda kucheza match. Unaelewa? Anaenda kucheza hizo mboka. Tap tap share. Me I know them guys. Wait and see. Wasipopewa nafasi ya kukaa hapo juu masaa 10, utaona wamefungua tap tap share zao. Hiyo siku ya mchango. Watakuja pale, ah guys. Hawajawekwa hapo kwa box hapo juu wote. Watafungua live zao wacheze mboka, wajifanye hata hawajui kitu. And that is how it's supposed to be. Unafaa kupatia wewe, ona nikwambie, hiyo siku wameenda, kifo kimetangazwa, wamekimbia kwa Nyakwa Janeko huko kwa baa, wameenda kukunywa, wakipanga vile watatuibia, wakiambia Nyakwa Janeko vile watakuja kutukanana. Saa hizi wanapanga vile watakaa kwa hiyo box. Eh? Uliona Donald huyo Don Gray vile alikuaibisha jana, na huyo ulituambia wewe ni PA wako wa miaka mingi. PA says what the boss says, tells him to say ama tells her to say. So the message that we got yesterday from Don Gray, we do not hold it kwa Don Gray, we hold it on you because he is your PA. Any PA anaongeaga vitu ambazo ameambiwa na bosi wake. Zile vitu alituambia jana.
Hakuna mtu analaumu Don Craig, tunalaumu huyo, maanake huyo ni mtu wako mkono, wewe ndio ulimtuma kuja aseme hizi vitu, hivyo ni kuharibu. Kama angekuwa na akili ama pia yako kwa akili, angejua kabisa mi bosi wangu ama huyu mtu singeweza kuongea hivi. Mambo ya wameulizwa mambo ya bibi, kwa nini utukane watu? Unaleta mambo hakuna. Uchungu ni wa nini? Maana tushawakatiza, cartels tumekatiza. Uchungu iko pale kama uchungu guys. Otherwise kampeni inapigwa hapa ni pesa kwa mjane, pesa kwa mjane. Na Obi Dandera, make sure uko hapo, wewe ndio mtetezi wa wajane. Obidan, we are calling upon you, umake sure kwamba huyu mjane amepata haki yake. Obidan, ukuwe hapo, ukuwe hapo ukiangalia kabisa vizuri. Sisi wajane ambao tunajua guys, TikTok, wajane ambao tunajua hapa ni bibi yule wa Mali, the goat wife ambaye amezalia watoto. Wajane wengine wa TikTok hatujui, we don't know, we just know like friends, brothers kwa TikTok and all that stuff. Tunataka tuletewe huyu mwanamke akuja hapa tupatie go ahead. Bila hivyo guys, hatuchangi, hatuchangi. Kwani nini bwana? Hatuchangi. Mjane kuwa hapo, pesa yote kwa mjane guys. Hivyo nilikuwa nataka kusema. Akijua kimeanza kuwa kingi hapa. Pesa kwa mjane guys, na hakuna lolote. Pesa zote kwa mjane na akuwe hapo juu. Msiseme ati huyu hataki mambo ya TikTok, anajua TikTok vizuri sana. Si mimi sister huyo bibi aliniandikia message akaniambia kwa ground ni kubaya zaidi, wananyanyaswa. So msiseme ati hataki, mkimweleza kwa njia nzuri, mwambie sis, kuna confusion iko pale kwa TikTok na your husband alikuwa gifter mkubwa na alikuwa mwana TikToker mwenzetu. There's nothing wrong kukuja pale, at least vitu ziende vile inafaa kufanyika. Hakuna mtu hata nini. It's not about money, about accountability and transparency. Haizi kataa. Unaelewa? Lakini we don't want one group ndio inaleta umama alafu huku watu wote wameblokiwa just utake kubeba hiyo clout. Diana Rose, hiyo nao tumepinga. Your idea was very good, mama aletwe, but si wewe ufungue live tukuje tuchangie pale kwako, no. Let, kwa sababu Solo ni family, wakuje pale na huyu mama awekwe hapo kwa screen, si lazima aongee, ajitambulishe, mchango iendelee. That is what we call neutral ground because Solo ni part of the family. Kwanza huyu ni ndugu yake. Wewe unakuja kuweka huyu mama kama nani? Unakuja kufungua live ati nafungua live, huyu mama nimlete kama nani? You are not part of family. Ni kama mimi na wewe. You don't know that mama. You've never met her. Ungekuwa kweli wewe Diana Rose unataka, you are concerned so much, ungekuwa saa hizi juni hapo hapo PA, ungekuwa tayari ushameet mama, mkakunywa kofi, mkakunywa chai, ukamwambia pole. But because nyinyi mnataka hi, what's up?
What's up, G?
Good.
I
Like your glasses.
You like my glasses?
Yeah.
They are very expensive. It's $3,000. Yes.
I need them. I need them.
No. You got 300 on your face.
Yo, it's only $3. All right. So before I was rudely interrupted again. So wewe Diana Rose, uf, kwanza leo umejaibisha juu nimeona recording, ingekuwa pale ningekutumia request kwambia hapana. If you want this thing to be transparent, usikuonekane kuonekana kama wewe pia, because itaonekana kama mbea pia unashindana na wale watu wengine. Let it be on a neutral ground kwa Solo. Solo ni familia yake. Hakuna mahali tunaweza toa the fact kwamba Solomon ni brother ya Zack, na sisi wote tutaenda pale, unaelewa? Wewe utamletea yule mama kama nani? Wewe si mtu wa familia yake bwana. The way tunapinga watu wengine wasifanye na wewe usifanye. Does that make sense guys? Naona comment section unasema aje? Si ni kweli? Nasema aje guys comment section? Am I saying nini? Am I speaking the truth guys? Kama Diana Rose.
Unapinga watu wengine wasifanye hizo michango, kwa nini wewe unataka kuleta mama na wewe ufanye mchango pale? No, wacha itokane na family. Manake mwisho mwisho, I'm gonna tell to you, Diana this. Kumeanza kuwa na joto sasa. I want to tell you this. Solomon, ukikubali Diana Rose alete mama hapa tumchangie, huyo mama atakuwa apumui, atakuwa naambiwa Diana Rose, kama si mimi hatungezika bwanako. It has happened hapa. Nakwambia ukweli kabisa Dr. Solomon, kama wewe ni daktari sijui ni nini, acha kuitia jina unajiita Solomon George, ukikubali tu Diana Rose audio mchango, I'm telling you without no favor, without no fear, because mimi siogopa kitu. Ukikubali yule mama acha alete mama hapo achangishe na wewe tuna join hands pamoja, hiyo familia yenu itakuwa tormented mpaka dakika ya mwisho. Take it upon yourself, save your family. Ile kitu Mungu atakuwa amepanga, amepanga. Wana TikTokers wakuje, watakuja pale. Diana atawageuka nyote. The same same Diana ndo alikuja akatuambia wewe na brother yako mlikuwa msikizani. Diana mwenyewe ndo ametuletea information ya kwamba Zack alikuwa wana undergo nini divorce. Tukaja tukagundua hakuna kitu kama hicho. Zack mwenyewe ndo sorry, Diana Ross mwenyewe ndo alifungua mdomo wake akatuambia Nyakwar Janeko ndo amevunja ndoa ya wewe, Nyakwar Janeko ndo amevunja ndoa ya huyo bibi ya Zack Apella. Don't allow that shit to happen. Let her come as kama mimi na watu wengine tukuje tuchange. Don't allow that thing. You might not listen to me, but one day, one time, you'll remember this. I repeat again, Dr. Solo, don't allow Diana Ross. You can work together, but don't allow her to open any platform. Alete your mama, haikuwa wao ndo yeye ndo anachangisha. No. If she wants, we kila mtu anataka tukue included. Akuwe included. Fungua live yako, lete mama hapo. Diana akuje kama mgeni, kama kina Malisafi, kama kina Boscan, kama kina Raf, kama kina Lejak, kina Nyako, kina everybody. Akuwe mgeni wa kawaida, tuko wote neutral. La sivyo baba, hizi information zote tunapewa kwamba wewe ulikuwa uko na DY kama 56, wewe ni SO, ni sex offender, wewe ni sijui ni nini, wewe sijui uko kwa labor office, tunaletewa na huyo huyo. Utaingizwa hiki mwanangu, hata ula ogopi baba, the moment tu najua leo utaona kama aka jamani kama mwendawazimu. I'm older than you. Niliona kuja kuona wewe uko 51, mimi niko 67 mwanangu. Nisikie, shika ili sikio tena. Shika ili sikio mwanangu. Lishike tena la mara pili. Utakuja hapa, atakuja kukutukana asubuhi peupe. Ukipitana tu kidogo. Huyo mama atakuwa naambiwa hata chupi yenye amevaa ni yeye amenunua. Make it very neutral. Think. Make wise decisions with wisdom. Use wisdom, my friend, to avoid future trollings. Manake baada ya mazishi ni wewe itabidi umedeactivate. At the moment umeallow huyo mama akawekwa pale juu, disagreement moja tu, Diana akashukishwa kwako, alipayuka huku kote, Seuse akimchangishia je, akiwa amefungua platform hivi na ameweka huyu mama hapa, leo ninachangisha, wewe unakuja kama mgeni na Diana si familia yako. Koma mwana kukoma mwanaume. Kama hujui watu hapa TikTok, tuambie sisi. Hawa ni watu waogopi mpaka familia zao. Hawa ni watu wa troll mpaka familia zao. Wanapeleka mabrother zao wakapigwe vizingiti, akachoreshwe saba, apigwe anga. Umesikia eh? Umesikia eh? Umesikia eh? Hautairudia tena. Na kweli huyu jamaa kurudia tena, itakuwa wewe mwana Isaya. Itakuwa wewe mwana Isaya. Kaa chini. I want to address you in English. Please. Zack, for the sanity of your family, don't, you can work with Diana Ross, but don't allow her afungue live alete umama hapo ati yeye ndo anachangisha, wewe ni mgeni. No. Take control because you are the firstborn. Take control because you are the firstborn. Firstborn yoyote anakuwa kama baba kwa hiyo boma. Make wise decisions.
Angalia kesho. That is how wise people do. That is how wisdom operates. Usitumie kifua, usitumie umechoka, umefanya nini, you just wanna do it for the sake of doing it. Kaa chini, fikiria. Now with that, you will come and thank a lot of people that you think ni your enemies na ni maadui, because they are the only few people who can tell you the facts, the only few people who can tell you how these streets operates. People don't fear. People who speak the truth. People who will let you know exactly what's gonna happen. Now the moment utapigia simu hivi umwambie Dana, I'm ready to work with you. Myself, I'm ready to work with you. I'm ready to work with everybody. Na utampatia kipaumbele akuje kama pale. The following day after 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 kwa TikTokers tunawajua wamewahi kuhangaisha wengi. Watu wanakufa hapa kila usiku, kila uchao. Siasa ziletwa hapa hakuna. Nyamlori tulimzika hapa, walikula pesa, hata wanaambiwa wamekula pesa. Mali safi tukaambia amefungua sijui nini nayo. These things you can avoid, we learn through what we see. Hiyo ndio address yangu kwa nakwambia, wakunichukia nichukie, wakunipenda nipende. Mupo? Mupo? Ama naongea peke yangu? Na ni uko ama hebu mtu andike hapo, nipo mama. Joto. Mupo ama naongea peke yangu? Nipo. Ama naongea peke yangu? Nipo ama naongea peke yangu? Guys, nilikuwa naongea peke yangu ama lazima. Nipo. Tupo. Nimesweat guys. Nipo. Nipo guys. Sasa next time akunywa kaka juice. Joto. Wewe dhigina kai. Ukiarira mera. Hizi hazisikiagi hizi. Hao ndo wanajua kila kitu hao. Hata waambie nini baba hawasikii hawa. Wamekaa mahali wanasema, ah, huyo mule anaongea nini bwana, ako chini ya bridge. Tena naomba kaka gari. Kaa hapa. Nakwambia really baba. Si mimi niko hapa bana, na mimi si. Nakwambia really. Iko wapi? Tutafute ka t-shirt hapa tu. Jifute nako. Tuna ka t-shirt hapa. Unasikia kweli? Please don't mute anybody. I'm speaking the truth, my friends. Don't mute anybody. I don't fear no shit. Naongea ukweli mimi. Naongeaga ukweli mimi. Mimi siongei urongo bwana. Joto guys. I wish tungeenda pale ndani. But shamaliza address yangu guys. Shamaliza address yangu. Joto. Nasikia? So kama umesikia hii kitu na uko na akili utajua nasema nini guys. Utajua nasema nini. Utajua nasema nini guys. Kama uko na akili mzuri utajua kabisa nasema nini. Kama uko na akili mzuri utajua nasema nini. So it's wewe uishi kwa nini you he as not an angel, we all are the guest I we don't care. What we say is that, what we are saying ni kwamba just make wise decisions. Let fanya equality, fanya kitu ikuwe ya kila mmoja. Sifanye mahali watu wanaenda wameblokiwa, People will not tap to that occasion. Let it be. Wacha ikue kitu neutral. Si lazima ati mtu mmoja, unaelewa? Ikuwe neutral hapo ndani. Mimi hiyo, that was my two cents, guys. However, kama ni Tisha. Sikia. Nataka kwenda kuchukua siku. Mdomo yote hakuwa na insurance ya nini? Ya death insurance, funeral insurance, hakuwa na health insurance, amekaa US 45 years. Yaani nizime AC mimi nife na hii joto yote, ndio mwanze mtafute mpaka bibi yangu, mtafute, mwanze kusema pesa kwa mjane. Tibwa? Si ndio? Nife kabisa, yani nikufe ndio mjue na vile mnataka kujua. So nizime, acha nizime basi. Hata mmenishangaza. Guys, nizime AC vipi? Ndio nife. Nimezima basi. Nimezima. Nje ni 100 plus mwanangu, joto hilo, joto, joto. Nimezima. Acha tukufie hapa. Madirisha hajafunguka. Kigari nimekiomba. Hai, hii ya Zaki mwenyewe hatujachanga. Mwanze, mnataka tena mnichangie mimi. Yaani nimekuja kujificha hapa kwa AC, oya. Kwa AC kabisa. Angalau nisifie pale nje. Naomba niizime kabisa. Naomba izime kabisa hiyo AC. Yaani nimezima. Yaani nimezima. Solo kama wapitia makubwa hivi, viwache bwana. Hata mchango sema hutaki bwana. Ai, kuna mahali unaweza fika ukasema sitaki. Kwendeni bwana. Kwa kontroliwa kwa maisha yako kabisa baba. Mimi natoka pale nje, oya. Natoka pale nje mimi kwa sababu ya joto nikaingia hapa. Nipigwe na ka AC kidogo, naambiwa zima AC, yani nimezima. Naambiwa nizime. Ndio nife hapa waseme alikufa hapo juu. Eh? Baga zilikuwa za bure huko, badala kule baga kanone, kalikuwa na kilo 13. Hiyo sanduku hata isikuwe expensive sana, maana ni kadogo, mwekeni kwa sanduku ya tomato ama briefcase. Ha? Ama ni kadogo sana, mwekeni hata kwa hiyo bagi yake alikuwa anabeba ya Netflix. Mwekeni hapo, maana anatoshea. Kakunjwa kunjwa kaekwa hapo ndani. Kama si uchawi ni nini? Joto hilo mwanangu. Nimeambiwa nizime AC, joto hilo mwanangu. Aliniua mimi, ndio hilo. Tafanyaje mimi? Na tumezima. Mkisema tuwakishe, tutawakisha. Mkisema tuwakishe, tutawakisha. Je, tukufia hapa basi. Maana kila kitu ni TikTok ikwambie kunya, kojoa, lala. Yaani hapa tukontroliwa kabisa. Tukontroliwa sisi wanangu, tukontroliwa.
Tunakontroliwa sisi hapa. Hizi dawa ni nini guys? Wakina ngite ndina nakwatia singite inakwatia. Kwa yenu ngite hii nakwatia. Anda ya kungite mithiti. Nimewasha. Twende munuue. Akwendani kabisa bwana. Aswati mpaka makucha. Akwendani bwana. Andani bwana. Kwendani bwana. Ngite. Nimekuja kwa gasi. Nimewasha basi. Nimewasha. Nimewasha. Solo kama ndio wanapitia. Lazima IC, lazima IC. Wewe ambaye umeelewa na mimi sitaki mchango saa hizi. Hawa Solo. Niwache bwana.
So moving forward, let's just teach our sisters and brothers, and that's why where we need to pray. Let's give God to give us wisdom even before I give, because I cannot be struggling and giving. So to me, na hizi misukosuko, mi sijui FYP, the phone calls that FYP has had, but if you can add one plus one, you can tell. Even in his giving, I'm 100% sure the people that he lived with were not happy.
Mean B, I'm not saying that that message not be carried forward.
Niliongea Min B nafikiria ulikuja kama nishaongea hiyo part, nilishasema, niliongea hiyo, hizo ndio part ya hizo ndio vitu niliongelelea kwanza.
Pole, sikusikia.
Niliongea kuhusu givers and takers. Unaona?
Yes, you did. Yeah.
Nikasema vizuri takers, kama Min B anashinda ananipea lion ama ananitumianga 10,000, umeshawahi kuwa hata na namba yake ukamuuliza Min B unaendelea aje, ukajua huyu mtu ananisaidianga anaishi aje, familia yako iko aje. I talked about all these things hapa, unaona, givers na takers. Wewe mwenye una give, yeah, wewe mwenye una give, hebu jiulize, why am I giving?
That's nice. Sikusikia. That's nice. Yeah.
Na nikigive ni nini nimeshafanya kwa maisha yangu? Ni nini ninafanya na maisha yangu? Watoto wangu wako wapi? Bibi yangu wako wapi? Niko na nyumba, niko na hii, niko na hii. Hizo zote niliongelelea zote. Yeah.
He did, and did an excellent job explaining. And Min B, I am not saying that that is not the message to go. No, please. That is the message we have to take to others. But I think when we use too much of him as an example, because that's one thing I keep on hearing. I think it's time to celebrate what he did and learn the mistakes.
Yeah.
And now look at people and say, hey, hold up, are you sour to do this? And that falls on the responsibility of hosts. Are you bullying to get something? And if you're being bullied as a gifter, just walk away, walk away. There's nothing big about it. But yeah, I absolutely support that 100%.
Yeah, tuliongea na tuka agree, and now let us just celebrate the life that amelive nayo na sisi kama wana TikTokers na the life amelive na familia yake as the Acapellas family. Let's just celebrate him now because he's already gone. Let us work on ourselves, givers, takers na so on and so forth. We work on ourselves. Ukiwa na kitu inakusukuma sana, usifanye kitu unaona wewe uko mwisho, hauta survive, mimi wacha tu niende. No, we are here kwa sababu ya mambo mingi. People, we are going through a lot, but we are here for one another. Tuliongea hizo zote Min B.
Nasema ya mwisho.
Ya, hata sio ya mwisho, sema tu.
Before uende. So and again,
Yeah.
Min B has very good points.
Mom Gladys.
Yeah.
Yeah, na Mom Gladys or Biashara, don't mistake me that I'm gaslighting your feelings. Of course, where penye kuna watu, people have to discuss positive, the positive and the negative.
No, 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 no. Yeah,
We might not all of us see things from the same viewpoint.
yeah.
But unaona mimi saizi Mom Gladys, unfortunately, it's the power of social media. There's nothing we can do. Zach touched so many people vile unasema. I didn't get a chance to cross paths with him.
Me too.
But from what ninasikia. But again, and that is why sometime for me, this is just me, and I'm sure wewe na Biashara mme celebrate whatever I did to people. But for me at this point, Based on now the information that I have, based on the information that I have, I'll be cautious because time ya msiba watu wanga na huzuni na watu wanga na machungu, and more so your first family. Mom Gladys, to be with all due respect, sisi tunaweza kuwa tunasikia uchungu, but uchungu yetu iwezi compare na ya the widow na watoto na maybe the likes of kina Solo. But again, when we are celebrating, he was good to people, blah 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 blah.
We are not We are not celebrating that Let me just answer that one first.
No, let me just finish. It's not
Hiyo tu peke yake. Hizo zote unaongelelea nilishaongelelea. We are not celebrating that ile life alipatia watu gift. We are celebrating the life ile alilive nayo na sisi. You can celebrate my life as much as nimefanya vitu zingine sio mzuri. You celebrate the life that nilikuwa na nyinyi kwa TikTok. That is what I'm talking about. We do celebrate people's lives. When my mom died, I celebrate my mom's nini life, alinilea and so on and so forth. Huyu mtu hatukukuwa tunamjua, he came to TikTok na tukamjua kwa TikTok. We are celebrating his lives. So wenye alibariki, yeye alibariki yeye mwenyewe akitaka, and maybe he was going through something and these people did not bother to call him and find out how are you, what is going on with you, you know. Hizi vitu hizi ndo nilianza kuongelelea mbeleni hapo awali. So for me, I'm not saying, "Oh, let me celebrate him because aligift watu and so on and so forth." No, I'm celebrating the life ile Mungu alimpatia kwa hii dunia, akaishi hizo miaka 40 something years. That is what I'm talking about.
Okay, so if it is the life, that one I'm very grateful, and that is what we should do. But bringing forth, he gifted people, he touched so many people's life. When I still don't know what the family went through, I wouldn't be quick to say that because they are in pain. Let's assume wako TikTok, they are watching this one, inaongeza mtu huzuni mingi. So the life we are celebrating his life, and I'll just choose to leave it there vile umesema.
Unajua nilianza nikisema hivi, nataka kushuka kwanza. Vile nilianza nilisema hivi minbia huko kuwa. Kuna vile nilianza nikisema kwa takers. When you are taking something ama mtu anakubariki, huyu mtu mpigie simu muulize unaendelea aje, mko na namba ya huyu mtu, hata kama ako majuu, hata kama ako huko Kenya, pigie huyu mtu simu muulize, are you married? Uko na familia? Umekuwa ukinibariki Mama B, lakini mi hata sijui unaishi wapi, uko Amerika side gani, unafanya nini? Find out huyu mtu ni nini kwa maisha yake. Hivyo ndio vile nilianza nikiongea hivyo Mama B. So Min B. So sitaki kurudia vile niliongea, but hivyo ndio vile nilianza nikisema na nilitafuta njia zote nyingi sana ya kuweka nayo hiyo maneno because you cannot just mtu anakuja na wabless na bless mpaka last minute bado nyinyi mnaona tu everything it is normal. Sometimes just ask questions kwa huyo mtu, mpigie simu niulize, Min B ni aje, mbona leo naona kama uko sawa, uko sawa kweli? Me I have friends hapa kwa TikTok, mimi nawapigianga simu na wako huko Kenya, ni kama sijamuona siku mbili siku tatu, I will call and I will find out, ay, ni nini, mbona sikuoni? Ataniambia ah, nilikuwa job 1 2 3. Na yeye pia kama wao pia kama wajaniona, ah, Mam Gladys ni nini, unaendelea aje? Ah, niko poa, kazi ndio imekuwa mingi. Find out, tuongeeni. Kama kuna namba ya mtu, ongelesha huyo mtu. People are going through a lot. Hiyo ndio nilianza nayo. Behind the scene mtu anapitia vitu mingi na yeye anaona tu akikuja TikTok akitoa pesa watu wakimpigia makofi. Sasa hiyo anaona ana feel raha, ana feel ako relieved. Sasa hapo ndio anatolea. Mwingine anaona akikunywa pombe, yeye anaona hapo sasa ndio sawa. Mwingine anaona akifanya hivi. Kila mtu ako na pattern yake ya kutoa stress. So just look at people very keenly. Ukiangalia watu kwa umbali Min B hapa hivi kwa hii TikTok, utaona watu wengi wako na shida. Watu wako na shida, watu yes.
And
People are going through a lot.
Just to say this, the reason Yeah, the reason I came up here was because we started the discussion based on the behavior we were saying of those who he blessed.
Yes, so many people are going through a lot.
Let's put it that way. But we started with that because there are many things that have been done that are offensive, I think, to me, if I can put it that way, lightly or just in compact. There were things that were being discussed that honestly, truly, We should, yeah, anyway, I don't want even to go back that direction, but we discussed that. We talked about gifters and how much you're giving and watching yourself. Mom Gladys took us through some scenarios of what has happened in her life. We talked about people getting help if things get too bad. So we discussed that. The only thing for me, and this is just my opinion, I would not want to finish the sentences of who Zach was with alipeana na hakuwa nayo. You know, he's a good example, but then I don't think it would be fair to his personality to do that to him. That was what I was saying. But the discussion is needed, Min B. You come with a lot of information, you come with a lot of facts, you come with, you know, real, real knowledge. Mom Gladys came and she gave really heartfelt information. And we talked about the reasons of, for me coming to FYP's page is because I find these discussions, things are talked about that are not being addressed. And hopefully, as me, as an older person, that when I speak, sometimes it's not just jokes and laughter or whatever, that we leave the younger ones behind us, understanding some of the things we've gone through. I said this, and I think we've touched on it one time with you, Min B, long time ago, I think when I just met you, that when I got onto TikTok, my goal was to come and talk about alcoholism amongst Kenyans in the US.
Yeah, you did say.
Yeah, and I'm still going to try and do it. I'm still going to do it. I do some behind the scenes because there are many things going on and people are struggling, and we can't just sit and say, let's ignore it. I don't think our personalities can let that happen. And I thank FYP for giving us the opportunity to say it all as we want, you know, different opinions, big opinions, and we're able to say them without getting out here and getting out of hand and in conflict, you know, respecting each other's opinions. So yeah, I love just being on this platform with you guys. I really do. But as Mom Gladys drops, I have to drop too. Kuna mtu yeye ananiangalia ananiuliza how much longer utaongea hiyo Kiswahili yako. So thank you so much guys and be blessed. Nitakuwa tu hapa chini tunasikiza.
Aya, kama FYP atakuwa hata mi niko na like 30 minutes leo nilale mapema.
Okay.
Leo tulale mapema.
FYP.
Is Mom Gladys still here? Thank you guys. I'm listening to you here. I am here still, but yeah. Unasemaje Min B?
Ah, si ni sasa ni kungoja tu direction ya kesho. Sasa tutasema nini FYP, but you've really done a very great job.
I think Min B, we should just wait on now the family. What else can we do? Wait on them and what they are going to do.
Yeah, that's
If they mess up, if they continue the way they are going, for me it's just sisi tu let you jicho. Did you say let you jicho? Ni kuangalia tu because now those who are going to give are going to give. Let them go and give. We've done enough. There's nothing more that we can do.
Yeah, it is true.
Lakini Solo, even whatever he did today, ati ameenda kukaa hapo na Nyakwar, like what are you doing, man? Is it just you being defiant, ama you just don't care? Because these things, I'm sure other people have talked to him about. And I think that is why we didn't see other people, Baba. We didn't see other people showing up on that live. I don't know.
And that's why nimesema FYP, unaona hata vile nini hiyo obituary imetoka. So to me, you know, you just read the room and I can tell his attitude from the day to ulimpigia simu Rafa akamuongelesha. I think to me he's giving me the vibe. You can give if you want, if you don't, I'm not, you know, gonna be begging for it. That is the vibe because I'm a move on. He's doing his things, unajua.
Yeah, he's moved on clearly, even from what he did.
Yeah.
No, tusi rule out ati ame move on. Guys, tusi rule out ati ame move on. There's a lot happening behind the scene. Unaona, haja move on. Anataka kukuja akiwa ako very sober na anataka kukuja atuambie kitu ile ameshapanga. Haja move on, guys.
Oh, okay.
Tusi nini, msiseme hivyo.
We'll just wait for him then.
Yeah, let's wait for him.
Because in silence.
Anajipanga juu kuna watu wengi sasa na communicate pia na watu wa ushago, mambo ya mochari, watu wale wanaishi na hapo, marafiki. He's going through a lot. Yeah. Let's just wait for him.
He's going through a lot.
Yeah, let's just wait for him.
We are not refusing the fact that he's going through a lot.
Atakuja.
But again, for me, nimesema from what I'm reading in the room, and I think my opinion and my observation remains. You have your own opinion and observation, Ma'am Gladys, but you can see vile amesonga, no updates apart from the other day. Na amesonga, program inaendelea. It would be a stall. Let's assume kama obituary ingekuwa imetoka, no specific dates. That is a stall. It's showing that he's not moving. But me, from what I
But Min B tulikuwa nawe kwa ile platform akituambia matarehe. We were there. So that means that hiyo tarehe alikuwa amesuggest wakikaa na hiyo committee, they are still working on that date. Vile bado anangoja pia sisi tuta top up ile tutampatia. So sioni kama kuna kitu amechange hapo cause already alikashatuambia 11th and 18th na akaweka hapo vizuri, ana hope na anaomba Mungu sana iende hivyo vile wamepanga, isichelewe. Hata ndugu yake angefurahi kama anazikwa mapema. So sioni kama kuna kitu imechange. The same thing alituambia ndio wameweka in writing na wakaongeza watoto na bibi.
Okay, so to me, Yeah, so to me, I'm normally a very good listener. From what I heard and things might, to me, that is why, to me, that is me. To me, ninaona things have changed. He's moving on because from what I heard him say, these are the dates alikuwa anasema na kuna point alisema ita depend na vile sisi wenyewe TikTokers, tutajikakamua financially, unajua. So if these dates have been moving on without knowing hata TikTokers tutatoa ngapi, fine, hata bado anahitaji msaada, but from this point vile ametoa mpaka hizi dates, because the dates were to go as per our financial assistance tu na the money angepata from TikTok. So if the dates have come out, the plans is still the same without knowing kesho mngapi itatoka kwa mchango, because we don't know. And at this point we don't even have a budget, because kama mchango ni kesho, he had alipanda platform ya Nyakwar na Chicha saizi, things maybe didn't work out vile ingefaa ikuwe, and that's why FYP anasema the people he was with previously hawako, things hazikukuwa hivyo. Hajatu update anything, hajatuambia anything. Part of the committee yesterday, which is Don Gray, if you go to the recording and it is there, kuna penye Don Gray na anasema Zack alikuwa amejua ni kama ataenda kukufa, and he gave a different scenario A B C D. Kuna part pia Don Gray, and this I heard, I don't know whether iko kwa recording, sikusikiza full. Don Gray alisema Zack akiwaleta pamoja, Zack mentioned to him vile alikuwa na chama US, alikuwa kwa chama ya US, akamwambia mpaka hizi chama za burial blah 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 blah. So and any normal situation, Ma'am Gladys, we can't come to meet tomorrow. Hiyo ndio unatuambia budget na unataka tuchange. You tell people ahead of time, my budget, from what I'm seeing, I might be wrong, my budget is this. Sisi wote tumejua harambee ni kesho. What are we working with? You know, that is the thing. So and that's why to me naona whatever he gets tomorrow, I don't think he'll mind. To me, naona he'll be contented with whatever he gets tomorrow because he's not updating us. Ma'am Gladys, hata wewe saizi ukijua we are working with a budget of 60,000, hata kama ulitaka kutoa 100, utasema hapana, wachako tu niweke hii 200 nione vile kesho kutaenda niongezee. But right now kesho utatoa ukijua ni what are we like, we don't have anything we are working with. Like, anyway, sijui, that is my opinion. It might be wrong, but me, that is my observation, and your observation is also valid.
Kila mtu ako na opinion yake hapa hivi. Yeah, it's okay. Let's wait and see. Sisi mali tutambua hii ndio pay bill. Hiyo shilingi 2 tunarusha na unaenda kule unaenda. Call it a day. Yeah.
Yeah.
FYP, thank you for having me. Aki, asanteni sana. Kesho ni kwa BK, naenda kutaptap huko kwa BK. Kwaherini.
Sawa, Mom Gladys, thank you.
Thank you mama, thank you. Hey, Ajusa kesho anaenda kutaptap kwa BK.
Enda utaptap BK anakusupportingi. Huyo ni supporter.
BK, mimi nikikufa muende tu kwa BK, muchange kwa BK nikikufa.
That's what, yeah. Yeah.
Nimewaambia wa FYP mjue hivyo. Museme Mam Gladys alisema yake ipelekwe kwa BK.
Sawa sawa.
Sawa mama, utanitumia hiyo address, najua tutakutana huko.
Nitakutumia.
Sawa sawa mama, mbarikiwe sana.
How far is it from your place? PA, ni how far?
Tuliangalia jana na juzi na Richi tuliangalia jana is like 1 hour, 1 hour 45 kama hakuna jam.
Aya, ni poa.
1 hour 45 minutes.
Yeah, mkiweza fika mfike.
Tutaona vile kutaenda.
Yeah, okay, saa hata sisi tunaweka macho vile tu, familia vile tu FYP amesema.
Tunaweka macho kwanza au muamri unapima weather. You don't just go.
Yeah, tutaona kesho. He's overwhelmed hatukatai. So wacha tuone kesho vile kutaenda.
Yeah, lakini kwa matanga watu wakatazwangi, watu wote wanaendanga. Ritu.
Aya, good night. FYP leo unafunga kiosk. Betty leo uko sawa? Ama Betty amelala? FYP unafunga kiosk saa ngapi?
Hey, tunasumbuana hapa. Nawasikiza tu. Oh, unaniuliza nafunga kiosk leo utalala by force by fire.
Leo itabidi tumelala. Wahe, jana si maneno ilikuwa mwecheche.
Ukijaribu kuangalia TikTok, if you want to, don't usiangalie TikTok. It will be raining.
But unajua jana nimepata, unajua kwa yours truly ninaendanga ninakaa saa zingine ukifunga kiosk hapo ndio penye na spending time jioni if I have nothing going on.
Yeah.
Aya, kwa YT unajua unaweza niona hapo but ninalala, but ananisheanga ninakaa hapo ninalala.
Okay.
So yesterday yours truly akashare na mimi, kushare na mimi, unajua tukiwa hapa tu vile ulisema ati Diana anatucharaza based on a comment, but unajua sikujua ni kitu ati it's so big mpaka iko recorded.
Even for me, it's you who told me. I didn't know that. And I don't care. You know, hizo ndio vitu sasa. Like it can make you not sleep. Juu utapata mtu amekucharaza.
Yeah, so
Even for me, I know today I cannot go and watch those recordings. Maybe if I get them tomorrow.
mimi Yeah, so siku watch. So when yours truly alishare na mimi nikasema wacha niingie kwa yours truly. Juu pia yours truly kuna he's not ni kama wewe. Unajua wewe ukifungua rarely do you share with me, napandanga tu, but nikiona umeshare na mimi ninajua there's something.
Yes.
Same to yours truly. Mwenye ninajuanga anashare na mimi all the time ni YTK. So yours truly vile alishare na mimi I couldn't ignore it. Sasa kuingia, si ndio hiyo yours truly ananiuliza kuniuliza, si ndio hiyo recording inachezwa. So I got curious, I also wanted to listen to recording.
But what did she say in that recording? She was just insulting you.
Yeah, it was just the insults.
I don't want to listen to it. Uh-huh.
Yeah, so si mi tukasikiza, that was done. I think nikiwa kwa yours truly si kurespond. Hapo nilikuwa tu ninacheka nikacheka, finally nikasema apige tu kelele akimaliza akojea alale. Sasa si YTK kushare na mimi, I knew now what I no, in fact No, YTK didn't share with me.
It's the same thing.
Funny enough, YTK didn't share with me. Somebody else shared with me. Akasema YTK is doing analysis ya hii issue yako na Diana.
Okay.
So si mi nikaenda. Sasa kufika kwa YTK sasa si hapo ndi kabamba. But because
Ala, hiyo ndio I think nimesikia kwa Edna when I was scrolling up. And I told myself, should I listen to that one before I go to sleep? Because I'm having my tea. Yeah, I think that one is the one I'll listen to.
Yeah, hapo ndi kabamba because I know the relationship between Diana and YTK, so I felt very safe na nilijua YTK atakanyaga.
Yeah.
So vile YTK akaanza, YTK didn't know she's also pia yeye ako ndani. Sasa si, unajua, so me I wanted, because nilikuwa nimesema mi sitawahi respondia Diana Ross, unajua, na nikasema let me observe nione vile YTK, of course nitakuwa na chualo, nione vile YTK atai handle.
Of course.
That's how you get to know who is for you, who is not for you. But kuchwalo naye I was prepared to chwalo. Sasa si YTK akaianza kwanza, anajisikia hapo sasa, si sasa akacharaza tu vizuri hiyo pati yake vile ilisemekana Beti analamba Beti mkundu.
Hiyo lazima nisikie.
Si ndio Sasa si ndio hiyo akacharaza I don't know how Eva K came in, because I think Eva K came in akarefer to wasichana the way, okay, so I know Tapas alikasirika, but FYP, with all due respect, the way YTK alikuwa anaisema, I don't think she was getting back at the girls. She was getting back at Eva K with her failures, unajua.
Okay.
So mi sikuongea because she never mentioned anybody. Na Tapas, to the best of my knowledge, hakwangi na four viewers na Tapas aendangi from platform to platform. Penye anakwanga ni hapa kwako, kwake ama kwa Jungle, na hiyo ni group yenye tumekwanga nayo. So it didn't even click on me, but nikasema Eva K simjui vile, sitaki kuingilia hata sikuchwalo hiyo part ya Eva K, sikuchwalo hata kidogo because Yeah, I don't know her, sijui, I know hiyo vita zao na sikutaka niingilie hapo.
Baba, please.
So when Abundance akasema, akaambia Diana, sasa we pigana tu na Betty na Minbi, ndio watu wenye nafaa upigane nao. So hapo ndio nikapata chance ya kuongea na nikaambia YTK, no, YTK labda Betty, but mimi pia so I said whatever I said, it is in that recording. So yeah, mi pia I had a right of response na nikam challenge. Fine, I might be ugly, ninaweza kuwa all these things that she has described, which is okay.
Exactly. Hey.
Yeah, which is okay, but remember FYP, hata saizi ukiniambia niko ugly, there's nothing I can do about it. That is the way Mungu aliniumba, unajua.
Ugly?
Yeah, but there are things that is according to Diana.
My goodness. You're far from ugly, my goodness.
But there are Yeah, yani alinicharaza na maumbile kabisa because that is the only thing she can get after anaweza nipata nayo because hizi vitu zingine nimekashinda. So ni hapo tu.
That is so funny.
Na saa hizo mwenye anakuambia hivyo Abundance anasema nyama imehang. Ninajua anakuanga mapengo. So mi nikamwambia fix meno because that is something she can do. Hata nyama kuhang, that is something she can fix. So before ukuje utroll mtu ni ugly, umejiangalia we mwenyewe ukaona uko 100% sawa na kukuja na filters, because me have seen Diana minus filters. Hizo picha zake zenye anawekanga hapo unasema hey, nasi anakaa mrembo kwa hii picha. That is not Diana minus filters kwa screen. So sikaendelea hivyo. I was only nilikuwa naingilia part kidogo, ninasema ninaacha. I think niliingilia twice tu, but most of the time ni Abundance.
Oh, that must be interesting.
Yeah, so mi nikikuja sasa kwa nikaenda kazini nikasema hapana, niko na usingizi, hakuna haja. Nikajifikiria nijifunge kwa ofisi, nikasema no, wacha niseme niko mgonjwa, si ndio? Nikakuja kwa nyumba. Kukuja kwa nyumba nikaambia Tapas, wacha nisikizange nikila juu Tapas alishare na mimi, Tapas shares with me. Sasa kusikiza, oh, Tapas amewaka moto na kuna msichana comment section anaitwa Blooming sijui nani akasema ati haamini that was so low of me kukaa penye Tapas anachambwa and I didn't say anything. So si mi nikapanda juu nikaambia Tapas, mi vile alisema, mi sikuona as if she was coming after you guys. She was just giving example with you guys. Now the things that she even said, it didn't
And you're on her platform. There's nothing you can do about it. Come on, guys. That's not Nini.
Yeah, na nikasema
Unless you talk to.
Yeah, and the things she said, unajua FYP saizi mtu akiongea mahali na aseme ati na huyo FYP wenyu mwenye anaongea akitetemeka, ama vile Rafa anasemanga ninaongea nikitetemeka, that is something I can relate with you or you can relate with me, na unaweza sema hapana, you can know sasa that is directed towards you ama mimi. Sasa si ndio mi nikapanda juu na nikaambia nani, Tapas, There are things you don't pay attention to, especially kama it is not really directed to you.
Yeah.
Nikamwambia na people interpret things differently. The way saizi tulikuwa watu 37, you might say something mimi sioni, we unaiona, somebody comment section anaona, na tuki sit down to discuss ndio tunaona your side of you, my side and everything.
Absolutely.
Sikakuwa hivyo, Angie akakuja, ikakuwa kuchapana, but I really appreciate Angie because hata akimaliza alisema, "Christine, najua tumekuweka in a tight situation because you are part of us," na pia ananionanga kwa YTK. So mi sikutaka kuchangia na nikaambia Tapas na singeingilia vita ya YTK na Eva K because Eva K pia akipata chance anamcharaza.
So,
Hata saizi comment section, si unaona Eva K anamcharaza kwa comment section? Na singetetea Eva K kwa sababu hata mimi si Diana akinitusi, si Eva K was there na alikuwa ametulia.
yeah. Yeah, absolutely.
Yeah, so that was it. Si nikalala tena, kuamuka nikiona kwa hiyo recording yako tena, ninaona kumbe Diana alikuwa amekuja na
Hata usi ame give up, amenipatia burden. Let me tell you, let me say something to you. You see, someone like Betty is always here, and at YTK, she's a very great friend of YTK. So we even met.
YTK said that.
Yeah, they're very good friends. So when there's beef or there's need and she's here, she'll only mute. And that's it. You don't have to defend anyone. You don't have to, like, if I am somewhere, you are somewhere, and unless it's a lie and you need to chime in. Lakini ukijua wale watu wako na beef, for example, if it's me and YTK at that time, you don't need to drop. You don't need, she does not, Betty does not drop. If she's down, if she chooses to come up, she'll just come up and mute and she'll move on to the next subject. So it's not at if you go and fight for anyone. Never do that, because at the end of the day, people reconcile and then you would be left out. It's just better. Okay, my opinion was I didn't say anything because I don't need to, and you don't need to fight for anyone. That's another thing. Unless you just want to maybe correct something and you really feel like, no, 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 I was there, that is incorrect. And it's not about me taking sides, because people have beefs and it's long standing and sometimes it's just foolishness. So for me, I would just say that don't feel obliged to. You just go, you went there for a reason and that's it. And it's someone else's platform at that time. Let her do her thing. Wewe usijimix na hiyo. Betty does that. If you've observed what she does, she just keeps quiet. And after that, no one will say anything because they'll be waiting for you to say something. Whatever you say, it will be carried the way people want to carry it around. Whether you say it, where is Ralph Muli? Tintin. He's there, here, there, and everywhere. So yeah, usinini sana. Don't stress yourself about that. And never feel the need to defend anyone, especially if you don't want, if you like, sometimes unaweza sema hii tena unapata pahali pengine, then you, no, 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 that's not what I meant. No, no, no. Just more often than not, just mute and then do what you went to do there. No, I feel, yeah, I think you get my point.
Your point. Na hata hao wakicharaza YTK, si kushughulika kudefend YTK, you know.
Yeah.
I just sat and listened, so
You just listen or not. Yeah, you just mute. Whether you're listening or not is now up to them, because they'll be like, ah, bado alikuwa nasikiza. No, maybe I was just doing something else in the meantime. Or I was listening, but I just, that's your thing. Do it. We go back to what I came here to do or what interests me. So anyway, that's that. Oh my. Anyway, hebu nitafute hiyo recording before I sleep. Ah, let's go.
Tafuta before you sleep.
Let's go. My goodness. Nakwambia 3 hours. My son wakes up, he cannot sleep right now. So I'm having tea.
Nini mbaya na yeye? Is there something happening?
No, no, no. He sleeps during the day most times. Like, you know, this me staying up late also is messing him up.
Oh, okay.
But it's okay.
He's yeah.
That is fine. Let him do his thing.
Yeah, it's okay.
You said anyway? Let me try and find the. In the meantime, let me try and find that recording. That one seems interesting. Nimeisikia kwa Edna. I think it was Edna who was playing it when I was scrolling up and down. Nashindwa YTK responding to someone. It must be at Dolly's. Dolly likes blogging YTK very much. King Noni amekwambia yuko chini ya bridge. Such a stupid answer.
FYP, unajua kuna kitu nimetakanga kukuambia. Kuna kitu nimetakanga kukuambia before you play the recording.
Okay.
But mi ninajua nikiongea, unaona Muli of late, I know he calls me sheriff but with good faith. Unajua? Unasikianga ananiita sheriff.
Yeah.
Yeah, so for a long time I've been wanting to correct him, but ni ile tu with him you never know, because unaona hata jana alilipuka na hata sikumalizia beti hiyo udaku, so but I sitaki hiyo mlipuko tena, but it is just something I would just beg you umwongelesha stop, because sheriff is the head of all correction officers na all sheriff officers, custody officers, you know. So if somebody is referring to me that way, it's not fair, it is not right. I don't feel comfortable. Mi nakwanga tu civilian. So if you can just talk to him.
Sasa unajua mimi, you know, I've told you my history with Ralph Muli. Before me, I could, Ralph hata yeye mwenyewe vile aliwaelezea juzi, he goes round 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 and then anaenda anachokoza huku anachokoza huku and then he comes back. So this is like his fifth trip round the moon.
But saizi you are in terms. Ninaona saizi the favor is on you.
Do you think he doesn't know that you're sheriff?
Na we
You're not sheriff?
Whether he knows or he does, ni vile tu unaona like hapa kwa hii country nikistopiwa na niulizwe, "Are you a citizen?" na niseme yes, yet I'm not a citizen, that's a crime.
Yeah, okay.
Yes, yeah, it is a crime. So hiyo title yenye ananipatia, it's not right to assume hata mtu tu aseme huku ninajitanga sheriff, you know, it's not right.
Ehe, because sometimes word goes round.
Yeah, word goes round. Na sijui kwa nini Mombia anakuanga focus sana na kazi yangu, because yesterday nikiwa kwa YT, she asked me that, "Christine, can I just ask Minbi, can I ask something in good faith?"
People Achana na hiyo
Unakuwa
Hata niliona ni kama she's there and you know she likes taunting you. Can you make her stand? You know there are people who like constantly are poking you. Unamwambianga tu kitu moja and they'll never tell you anything again.
Yeah, so mi nikamwambia, to the best of my knowledge, I'm in B. That's the way you should. Okay. Pia mi saa zingine it takes me time for me to go off unless too many peace, like yesterday me and Muli, it's too much. Jungle pia akapanda hapo kuni confront hiyo story ya Muli, what I said versus what she had. Nikamwambia mi nilikuwa kwa hiyo platform. I know what I'm talking about.
Kukuconfront wapi?
Kwa YT.
People are gaining balls, which is good. People are gaining balls, which is very good.
Yeah, so mi ni ngumu. If I go off you, it is just too much. Like Muli taunts me too much. So that is why yesterday nilienda tu. Na hata hiyo mara ya pili ndio tuanze kucheka. Like that time FYP, now nilikuwa mad. That time, second time, unakumbuka hiyo mara ya pili? Na ndio tuka break the beef na tukacheka. That time I was really mad and I wanted to go off.
No, I knew. Yeah, I knew you were really mad. But that's the way he used to get at me. And I'm telling you, by the time me and I'm just foreseeing it, it's just, you're like, oh no, fudge it. Most days. Anyway, I'll try. I'll try.
Yeah, sio poa, sio poa. Hiyo ndio kitu tu inaweza niharibia kazi. Unajua hapa ni kuchunga unga, FYP.
Of course. But now it's not you saying it. But then again,
Yeah, but again, somebody anaweza sema he calls you that and you never say anything. But I know if I say anything, it's gonna turn into a big thing.
Mean B versus Muli. Do You know, there's a blog that I'm just reading right now, nini, when I'm looking at it.
Si hiyo ndio ilikuwa inachezwa pia kwa YT. That is when Jungle na nani Mumbi wakani confront kuniuliza.
Kukuuliza nini sasa?
Aliniuliza kama mi ni sheriff. Are you a sheriff?
Aha, okay.
Na nilikwambianga kuna platform ingine tulifika akanitukana, kwanza we sio sheriff, uvangi uniform, unaishi bado kwa rental apartment.
Yeah, I remember.
Yani.
I remember it.
Yeah.
Okay. Where? Raisi, you watched my live for 100 minutes. Thank you. Kwani Raisi umechange jina from oh. Raisi, let me check your profile.
FYP, stop being nosy.
No,
Lakini FYP umenibamba vile umehandle hii story ya mjane. Like you just did a good job.
History ya mjane kuna vitu zingine nani.
I know. I know. I know.
Yeah, I wish it turned out differently, but it's not. And sometimes that's the reality of life, that things just, that sad things happen out there. We were always being told that even the Bible talks about widows and children for a reason. Yeah, for a reason. Like this thing started way back. So it must have been, it started way back. YTK and Min B versus Diana Rose and Ivake. And that's why today kwa comment section hiyo when I was being told to zoom Diana Rose, nimeenda nikasema, ninaona wengine wanaandika FYP amchukue sasa. FYP na Min B wachukue mjane. FYP and Min B. So if it was not FYP, it was FYP and Min B.
Yani.
Ah, that's why. Hiyo comment section ilikuwa FYP sijui amchukue sasa. Then all of a sudden FYP na Min B. I am like, okay, Min B sawa. But now it's making more sense than before.
Yeah, I mean, be suffered nakwambia FYP. Kama kuna baptism by fire nimeipata.
Hey, baptism by fire is all over. Mimi yangu ilikuwa ya Magda. Magda walinicharaza usiku mzima. Do you know I didn't sleep? I was We ilikuwa kwa simu yangu, I was in bed, I was watching it and I could not.
Kweli.
Kwanza ilikuwa Magda na Paulina. Well, I just watched it.
Wa.
Do you know you don't want to be charazwad by nani, by Magda when she's full on. And Magda alikuwa tu, no, Paulina was insisting on Magda because it was on Magda's platform. Ati like for a minute. The good thing is that alikuwa ananikanyaga mimi na Ati because at that time when I opened my platform, Ati used to come and chill here. So Ati went off. Ilikuwa Diana Rose again. Diana Rose put me into trouble like two times trying to defend her. So Diana Rose, and it was Diana Rose who people used to wait for. Akikuja tu up the nini. So I used to at that time like try to protect her as much as possible. So Ati was just there, Diana Rose chini yake. Ati waited and waited and just went ballistic on who? Someone else. I don't know who. The people had so many beefs. And then the bad thing is that you don't even know that this person who has come here has beef with this other person. So you're just welcoming people because you're a new platform and these big people have come to chill with you. Kidogo kidogo, you don't even know that this one has been fighting with this one for like 9 years. They have all these relationships. Where? Lili charazwa because Magda was the one now, sijui alitaka kufanya nini, then I stopped her. Alincharaza, but the good thing is that I was being mixed with Ati. So I was being told, wewe unajifanya kujua na hata you're new here, there's nothing that you know. So this is what Paulina was reminding it's the other person to I was reminding Magda like ujafinya huyo sana, but in her drunken state Magda alikuwa anakumbuka nini Ati because their issue was much deeper. So that's the Ati actually saved me because Ati alicharazwa more. Like if I was to say her percentage was like 8 70% on Ati and then she reserved 30%. Lakini hiyo 30% silikuwa inaingia. That's when now
Hata yangu naweza sema was 20, ya Betty 80, but hiyo 20 nakwambia.
So that's when Paulina came with the shosho voice and voice ya kutetemeka. It all came from that night. And then I discovered I have a forehead.
Umekipitia FYP.
That's when I the forehead thing took central, and I was like, do I have? I always thought I have a big nose. I never thought that I have a forehead, like a forehead that people can talk about.
Umenitia moyo.
Never in my years in school, never, no one mentioned a forehead. Only on TikTok is when I discover 44 years later that I have a forehead that is, there's nothing else that people can talk about but my forehead. So I was like, no, na hiyo forehead yake sijui. And I swear to God, I did not know that. For me, I was always cautious about my nose. So I was like, oh, so they're not talking about my nose. Talking about it. That was nilicharazwa forehead.
FYP, si unanibamba. This conversation ingefaa unipatie mara za kwanza kwanza when I visited your platform.
I swear I didn't sleep. Nilikuwa naenda kulala naangalia simu. What are they saying now? Nikasikiza. And then the comment section, the comment section.
Okay, comment section FYP. Walai, they can break your heart more than hata mwenye
Let me tell you, the comment section was on fire. Anajisikia huyo hata hajakuja. She's still new in the streets na anajisikia hata hajakaa. Sijui nini nini. Woi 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 woi. Eh? I was reading each and every comment mpaka I was observing it. Nasema mwingine akasema ana change pseudo, anarudi pseudo ingine inamwambia hiyo ni pseudo yake imekuja kujitetea. And there was no one to tetea me. It's not like now when I go to a comment section saa zingine nasema no, leave her alone, or there's one or two comments that are for me. Walinicharaza wote. It's like they were waiting for me that day. Nikasema guy, baptism by fire.
Pole.
Mine was the whole night.
Paulina na Magda waki, like yours was real baptism. Coming from Paulina and Magda, juu Magda anaweza charaza.
I was like, Magda alinicharaza. But as I said, Ati was the one who was saving me. Juu alikuwa anakumbuka everything about Ati. And then nani Paulina anamkumbusha huyo nini usi. By the way, I went there with my account. When she saw me, she just smiled. She, nani, at first I came in with my account and I was like, I nicharaze or something. This is my day, charaza me or something. And then Magda started laughing. Like, umejileta. Na vile nimekucharaza, but she was now, she said smiling. When Paulina saw her smiling, akam remind like, kwanza hata alifungua mic akamwambia, wewe huyu mdema anakuja hapa na vile alikuwa ametubeba ufala.
Wewe
Sijui what, what, what. Wacha kumu-entertain. Kidogo, I don't know how someone threw my account Shakahola mute. Shwa.
Walai.
I couldn't even, yeah. So I was like, oh my God. I was muted. So I was just, I took my pseudo and started watching, like the way you watch your neighbor's kids huko wakicheza na. I was just peeping, that day, I'll never forget.
Itabidi nitafute pseudo sasa FYP.
Yeah, I had to chungulia my pseudo till the next morning.
Yeah.
Nilisikia hata nilikuwa naona wengine wanasema "Ah, leo atalala," and I'm like, how do they know? It's true, I won't sleep. I'm not gonna sleep.
FYP si umenibamba.
Yeah.
Yani these are the things ungeniambia, like sikuwahi jua at any given time nitafika hapa by the way FYP unajua.
I was so anxious. I'm like, oh my God, is this what people think about me? My goodness, is this? It affected me so much to the point that now I learned most of the time, if you are observant, I do not listen. If I can avoid it, if I don't bump into it, I do not. Once you start charazing me, if you're talking about me on other times, I would listen. Lakini ya matusi kunitukana, I do not.
It got to me so bad. I was like, oh my God, is that, by then I was like, is that what like someone like Diana goes through?
Happy
If you listen and listen and listen and
Pia watu walikuwa wanasema yeye angekuwa anakuja kujifanya strong kwa kamera jioni ana, and you know it's so wrong, FYP, Especially for somebody that has gone through bullying to just bully somebody from nowhere, you know?
Very possible. Yeah.
It is just so wrong.
I was like, oh my God, is this what someone like Diana Rose goes through every time? Because at that time it was hell. Everyone was coming at her. Like you
Kwa anasema ati analia nyuma ya tent.
No, it's very possible. It could be.
Za bully too.
Alinicharaza Kwa nini? Not now. Wacha saa hii. When walinicharaza na Magda Winnie Fincher, if you remember. That night when they were with Magda. Hizi zingine nowadays I don't even listen to you. Hata ile mlisema after Mwakios that she was charazing me, I didn't listen to it. It's only that Nani Betty is the one who gave me like hints of what was being said. I don't, because I knew it affected me so much. I was just like, oh my God. And then you start reading comments and then you start seeing familiar people. Like, okay, they're not people that you know, but accounts that you know. Just writing, and you're like, oh my God.
Hiyo ni uchungu. Vile nilikwambia kuna account kwa Pauli, kwa V8 ulitaka mjane ndio mkule. Yani that break, like you can't even imagine somebody you ni kama mmedine, because if I sit within this platform FYP, hata nikitoka kwa hii platform, you're one person nimedine with, you know, kama tuliachana tumekosana, it's different.
Yeah, that's why I have, for that, it takes away a lot of my respect for people who just go on and on. That's why for me, someone like Eva K is one person I lost quite a tremendous lot of respect for. I just look at her like, I don't want even to talk about her. She's one of the people that I have zero, zero respect. One of the people that I've sat with on a platform and spent time with, and right now I have zero respect for. You know, for people that you've never spent time with, it doesn't really matter. So for her, she's one of the people I have no respect for. Not for anything. She can do and continue to be as she is. But I lost all respect because just the way I know the people and the way you think that you've chosen, this is my kind of person. Then you find them out there in the streets and they're like, oh my God, you are complete chokora. That's how I just see her. Like, what are you doing?
Yeah, unaona FYP, there are people like, kuna watu even fine, even if you've never crossed paths with them, but ukiona matusi yenye ana met on a fellow woman, unajua, or a fellow man, like it breaks your heart. And that's why unaonanga mi mtu kama hata Lady Jacqueline, if you hear how Lady Jacqueline hata akicharaza, like haikuangi too personal. Like Not in a demeaning way.
Yeah, I know.
She'll just say things zenye, even if she seeks for reconciliation, you have nothing to hold on to. Yeah, so that's how I see it. But kuna mtu anakutusingi FYP mpaka ikifika hata point you mumekutana mahali, you need to talk. Like it's hard to let it go. So that's why sometimes inafaa unaacha room, like just leave some room.
Yeah, I know what you're saying. Like you just cross and cross over mpaka to a point of no return, and then you look at the person and like, even if you say sorry to me, I have just, you're trash. Like I don't want to. No, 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 no. Even your apology would just be so fake to me. Just keep it. I don't need that kind of apology coming from someone like you. When you spend, especially when you've spent time with someone and then it just, can't you just let other things slide? You are a completely fake person then. Because now why would you go on a comment and start trashing? Like there are things that you shouldn't even, there are places you shouldn't even touch when it comes to that. You don't cross it. Because you know and respect now the friendship or the whatever you had with this person. At least that bare minimum. People don't know that.
You can't just be blue, black, and then tomorrow you're blue, yeah, no, black, and tomorrow you're completely white. And start asking me questions on the comment section or making smart remarks that you would dare not even say, even in a joke when we are sitting together. That's just a lot of fakeness. Huh? Let's see how long it runs. These streets are almost the same.
If you're tired, you don't have to play. If you're tired, you don't have to play.
I'm not even tired. My son is making me tired because he's bringing me something that I don't even understand. I'll play it just in silence because after that I want to see what it was all about. Lakini ziko mingi vita ya, that's why vita ya Angeline Luo baby. Is that the one? No.
No, yangu na YTK ni iko kwa Dolly. Hiyo Min B and YTK versus Diana and Eva K.
Bossy says he will not contribute to Zack Apella's funeral contribution. What does he contribute to? Huyu hata hakuna kitu anaendanga kwake. Let's see. Anakuanga tu in his own cocoon. Anyway, his feelings are valid. I'll be gone. I'll be gone. Mgongo inauma. Huyu alikuwa anabeba boyfriend yake. Cinderella is still there. Cinderella is just someone to be given a black eye.
Cinderella naye family mkataa.
Ah, let me see. Part two. Baba, what is it? Ah, maybe. Wewe ndio unanichokesha.
Okarespond kitu kada miyo watu mama. It took us years to get hata watu 20 ukifungua wakuwatch. I want her to be rendered useless. Aongeange. Mpaka hata juzi nilisikia ukimwambia, I me I'm not going to talk about useless people like Abundance. They are not, I want to respond kata. And it is not that I'm weak. No. Okarespond kitu kada miyo watu mama. It took us years to get hata watu 20 ukifungua wakuwatch. I want her to be rendered useless. Aongeange. Mpaka hata juzi nilisikia ukimwambia, I me I'm not going to talk about useless people like Abundance. They are not, I want to be on their case, and I was like, yes, tell her that so that she can come with another nini, because she doesn't have anything to discuss if it's not me. Mama?
Anasema nini?
Ole?
Wewe, I need
Welcome ROB. If it is not to me, they don't have anything to discuss. Now tell me how mimi ni mchokozi boosting glass. Eh? Ananichokoza, si ndio? Oh my God. Na venye nimekawia kupigana, I have all the energy. Na saa hii hata sinyonyeshi. Naweza kunywa mpaka energy drink. Sinyonyeshi mchana. I can take energy drink. Imagine sasa mtoto wangu anakula. I can take energy drink. Na ni kutusi village yote ijue nilitusiana kwa boma. Sikudanganyi. Eh, naweza kumkunyulia busa.
Wait, what are you saying?
Oh, alokoda. Adiana Rosa here, I don't have your time, please. Please just let me be. Wosi ati yawa ti ithum Kisumu nya mino mana wuoge klas aboro no mane madhumgo. Eh? Ah, just leave me alone, Diana Rose. Leave me alone. Not you guys, umekuwa ukipandisha Eva K. Mnani tu si mimi napata recordings. I don't even now display them. Nasikia, oh, nilimpatia sijui over 200,000, over 150. Eva K, you gave me less than 30,000. Less. Ilikuwa 4,000, 2,000, 2,000. I have the receipts with me. But ukienda huko mnaungana. So kama mimi Abandas of yesterday in the village, all women are seated together to discuss Abundance. Kumtusi, not even discussion. Kutusi Abundance throughout the night. Imagine za hiyo mimi nalala. Na mko hapo mmekaa Abundance this, Abundance that. And repetition. There is no nothing new. Nikurudia tu. Hey, if you want to know Abundance is greedy, if you want to know, imagine I told her to do this to the girls. Where are the girls? Uliwasukuma watoke hapa. Today leo wako wapi? Leo wako wapi? Haukuwapoteza? Leo wako wapi? At least at the end of the month walikuwa wanapata kitu kidogo kutoka kwangu, na wakipanda hapa juu kuna gifters wenye walikuwa wana gift. Leo wako wapi? Wenye walisukuma mbio mbio prrr, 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 kama vile zenye imebeba Mwenye ako na mimba. Today wako wapi? Sasa hivi wanabembelezana kwa mko, wanabembelezana kwa maplatform za watu. Help me, help me, help me. What did you do to them? You got those ladies here. Ulipata kama nishakaa nao over one year. Uliwafanyia nini? Si uliwaharibu, uliwaharibia tu hivyo. Mtu hajakomaa alafu unadanganya mtu, enda fungua platform yako. Anafungua wanakaa watu wanne mpaka anafunga. Anafungua anakaa, mtu anafaa kukomaa kwa platform, akitoka anatoka venye Ifaifi alitoka, alikuwa amekomaa. Venye nani alitoka alikuwa amekomaa, anaitwa aje? What is the name of this short guy? St Clifford. Alikuwa amekomaa. Unatoa mtu mwenye hata uongeangi anafanya kazi ya kuzoom. Come, you will zoom for me. Mnapelekwa mbio mbio. Mwageni chai, mwageni chai today. Wako wapi TikTok wise? Umewasukuma, uliwaharibia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.